Asalamu alaikum jamani, vipi hali zenu? Nimechoka kutapeliwa, eh? Nimechoka kutapeliwa mpaka mkwe wangu leo ananitapeli. Namtuma mzigo akanitumie kwenye boti, nikamtumia na pesa ya usafiri eh? Hajaenda kutuma mzigo, ananipigia picha, tuna picha hapa tutaituma tukuonyesheni. Namuuliza mbona risiti hujanitumia, na siku zote nikimtuma anitumie mizigo eh, ananitumia na risiti, kwa nini leo hajanitumia risiti? Sasa ninamwambia Bishimbu, dada yangu unokaa Makadara, Bishimbu, huyo mkweo wa Abduli unomlalisha humo ndani bure, akanya bure, akakojoa bure, nataka umweleze usiku huu wa leo kabla ya kesho, pesa zangu zilipwe. Mzigo sijaupata, nimekaa bandarini kuanzia saa 10 mpaka hivi saa 2 nahangaishwa, ananiambia nipige sijui mtu fulani simu, nikimpigia huyu ananizungusha huyu, nikimpigia huyu Bishimbu mwambie na amwambie mume wake mzigo wangu sijaupata, anilipe pesa yangu. Nisipolipa pesa zangu, nakwambieni, nisipolipa pesa zangu hamtolala humo ndani mnamokaa. Mpo? Nisipolipa pesa zangu humo ndani mnamokaa hamtolala. Ananihangaisha mtu, nimemtumia pesa katume mzigo, na siku zote ndo namtuma yeye na ninamtuma kwa kumwamini. Leo mzigo mpaka sasa hivi sijaupata, na ananihangaisha. Kankusudia nini? Kunitapeli au? Atanilipa. Uko kutapeliwa sasa hivi nimechoka, wallahi billahi, Bishimbo nakwambia, mwambie mkwe humo ndani asilale kama hajarejesha pesa zangu. Nampa siku 2 pesa zangu, nisipolipwa atakiona kilichomtoa kanga manyoya. Nampandia boti na kuja Zanzibar, kama nitaonekana mbaya na nionekana. Kwanza mtu kaoa, mnamweka humo ndani, hana pa kumweka mkewe au? Sheria ya mtu akishakuwa sasa mchukue mkewe eh? Tena namwambia yule Abdul akome, ashika adabu yake, nataka pesa zangu zirejeshwe. Mzigo alioutuma sijaupata na siufati tena bandarini. Anda kunikalisha bandarini masaa 3 na utafuta mzigo wangu sijaupata, boda boda akanichaji pesa chungu nzima, atanilipa mzigo wangu. Wallahi billahi tallahi na wabishimbu humo mnamokaa bure mkalala bure, mwambie huyo mumeo pesa zangu zisipolipwa, pesa zangu zisipolipwa, pesa zangu zisipolipwa, nampandia boti mumeo nakuja Zanzibar. Upo? Nimeamua kukaa mwenyewe huku kutulia, sitaki zogo na mtu, sitaki buguza na mtu, sitaki maneno na mtu. Pesa zangu zisipolipwa sikubali, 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 sikubali. Mtu ushampa pesa eh? Shika hii pesa yako bodaboda, hii katumie mzigo eh? Siku zote namtuma ananiletea risiti na mzigo. Leo risiti hamna, ananitumia kipicha tu cha mzigo, sijui kipicha gani, mimi sikielewi na huo mzigo siufahamu eh? Pesa zangu mwambie Abduli huyo mumeo, hata niseme nikosee kusema, na mwambie huyo mumeo pesa zangu zisipolipwa kwa mama yeye huyo, kama huyo mwanamke wake hamtombeshi vizuri, au kama wewe humtombeshi vizuri mume wako, nitakuja kumtombesha kwa kuma yangu mie, kuma mwitu inaongea majoka na mataki, kuma mamaye, kuma mamaye nyote, kuanzia wewe na huyo mumeo tapeli. Nimechoka kutapeliwa jamani, pesa zangu nimechoka kutapeliwa, nataka pesa zangu. Mtu anamwambia mzigo toka saa 10 unakaa ndani saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2. He? Hata kama ungekuwa kufutari watu wangekuwa shamaliza kufutari, shamaliza kila kitu kwa mamaye. Kama wewe mwanamke wake huyo Aisha anamuonesha matako, mimi ninakuja kumuonesha mkundu kwa mamaye. Pesa zangu asipozilipa Abduli, wallahi alazim, mtaniona mbaya maisha tokapo naonekana mbaya na nitazidi kuonekana mbaya. Mtu kaka sehemu katulia mwenyewe, hataki buguza na mtu, hataki maneno na mtu. Pesa zangu zisiporejeshwa, maana mzigo sijaupata, azungumze na hao waliowapa mzigo. Mimi sikumwambia ampe mtu mzigo, mimi nataka mzigo wangu ufike kihalali. Azungumze na hao watu waliompa mzigo, warejeshe pesa zangu, vinginevyo humziki mwingine. Siogopi chochote, sina nidhamu ya moga. Kama huyo mwanamke wake wa Omani anamwomba hivyo vijipesa, anamuonesha kuma, anamuonesha maziwa, maana wewe na huna kuma kumuonesha mumeo mpaka atakaonesha na malaya wa nchi kuma mamaye. Ataisoma. Namwambia huyo Abduli ataisoma, na humo ndani mtahama, mtakuja kufanya fujo humo ndani, mtahama nyote kwa mamaye. Kwanza hiyo nyumba ya shangazi yangu, huyo mamako hana urithi wa aina yoyote, hastahiki hasa kukaa kwenye hiyo nyumba. Umenifahamu? Na nakwambia, na umwambie mumeo huyo Abduli kanitapeli pesa zangu kwa mamaye, atazilipa kwa mamaye yule. Umenifahamu? Asifanye mweusi kama taka za mkundu kwa mamaye, ye mweusi eh? Anashangaa anazaliwa mtoto Mwarabu, inakuwaje mtoto Mwarabu kutoka mimba si yake?
Kwanza mtu wenyewe umeolewa na mimba wena kumama mayo wewe na mumeo alonitapeli, na nitakutukana mpaka pesa zangu munizirejeshe kwa mama zenu. Namwambia Abduli huyo alioa hapo kwa Bishimbo, namwambia huyo Abduli alioa kwa Bishimbo kwao hapo hapo Makadara, amchukue mkewe akakae naye kwao kwa mama yule. Kanitapeli pesa zangu leo huyo, nimemtuma mzigo akanitumia bandarini, mzigo haujanifika mpaka muda huu, na hapa nachukua bodaboda narudi zangu nyumbani. Anampigia simu bodaboda, mzigo nenda rudini bandarini mkachukua mzigo wenu. Sirudi kwa mamae, na mzigo pesa zangu utazilipa. Pesa zangu utazilipa mara hii, sitaki kutapeliwa tena kwa mamayo wewe Abduli. Mweusi kama taka za mkutu kwa mamayo wewe, kuma mamayo wewe, kuma mamayo wewe anakuweka humo ndani Bishimbo, kuma mamayo na mkeo asikutombesha vizuri kuma mamayo wewe, mpaka ukaamua kunitapeli mie mkweo. Kuma la mama yako, kuma la mama yako jeusi lilopakwa makaa na girisi, ukatoka wewe mweusi kama lami kuma mamayo. Kuma mamayo Abduli. Na hapo kibandani kwako unapokaa hapo Mwembeladi, wallahi ngoja wewe hunijui vizuri, naona unaenda kunitapeli mie mkweo. Kuma mamayo Abduli, kuma mamayo, pesa zangu utazilipa kuma mamayo weye, kuma la mama yako, kuma la mkweo Bishimbo na mkeo wasikutombesha vizuri. Unakaa ukinya bure, ukilala bure tu humo ndani, ulipi kodi, ulipi chochote. Sheria mwanamume akishakuoa achukue mkewe. Na shangaa wewe umepewa humo ndani unalala bure, unakunya bure, alafu nakututapeli pia nitapeli kuma mamayo. Na kupandia boti siku mbili nakupa pesa zangu usipozilipa. Na huyo mkeo na mwambie wasipozilipa pesa zangu mimi nitafuteni kabla sijakutafuteni nyinyi, pesa zangu zirejeshwe. Nisiporejeshwa pesa zangu kwa mama zenu nyinyi humo ndani, mtaona cha moto. Siogopi kituo, siogopi mahakama, siogopi chochote.